Brighton, tuambie.
Jina langu naitwa Brighton.
Waambie Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Brighton.
Aha.
Nilikuwa wa mwisho darasani.
Ulikuwa unakuwa wa mwisho darasani kwenu?
Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Nilivyoenda madhabahuni nikakuwa wa kwanza.
Ah. Pigia Yesu makofi. Umekuwa wa kwanza.
Ndiyo.
Umekuja na nani?
Na mama yangu.
Mwambie mama njoo.
Ha?
Mwite, mwambie mama naomba uje.
Mama naomba uje.
Yuko wapi mamako?
Yuko kule.
Amekaa wapi? No, naomba aje haraka mama yake.
Ndiyo.
Hajui kama kuna mtoto amekuja. Mama Brighton yuko wapi? Ah, amekaa kule. Njoo, Mungu akubariki. Umekuja naye mama? Eh? Brighton.
Ha?
Umekuja na mama?
Ndiyo.
Hajakuacha peke yako.
Ndiyo.
Unampenda mama yako?
Ndiyo.
Ah, mwambie mama nakupenda sana.
Mama nakupenda sana.
Ah. Hallelujah. Aha. Mama Brighton, tuambie kidogo. Anasema alikuwa anakuwa wa mwisho.
Alikuwa anakuwa wa mwisho darasani.
Katika wanafunzi wangapi?
Katika wanafunzi 24 anakuwa wa 20.
Yeye alikuwa wa 20 ndani ya wanafunzi hao.
Ndio. Ndio.
Ukamleta hapa.
Nikamleta hapa akawa na kuja kwenye kula keki, kukanyaga mafuta na operation Komboa Familia kila siku.
Amekuwa wangapi sasa?
Sasa hivi amekuwa wa kwanza.
Pigia Yesu makofi. From zero to hero. Njoo hapa nikubariki. Ukaendelee kuongoza na kufanikiwa. Ayaya. Lazima hapa wanaofaulu kitaifa watokee hapa kwenu nyinyi. Wanaofaulu kimataifa, wanaofaulu kitaifa, wanaofaulu kwenye vyuo, wanaofaulu.
Those who are passing colleges.
Ayaya. Umefurahi Brighton?
Ndiyo.
Utaendelea kuongoza, ninakubariki. Kwa jina la Yesu Kristo utaongezeka na kuzidishwa na utaendelea kuongoza na utafaulu katika masomo na katika maisha. Pokea baraka mama yake pia in Jesus name. Hallelujah. Ayaya. Sema ayaya.